Haujafika nyumbani kwako, mwanao Shau utamkuta ameshafika nyumbani kwako. Naona tayari umeshakuwa na hasira wewe. Tuachane wakati huu, tutaonana baadaye. Chimilimili chipato.
Kaka, hii ni mara ya pili, ikija ya tatu nitajua nitafanya nini.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Toka umefika hatujakaa chini ili kujua tatizo gani limekuleta hapa. Kwa sasa hivi nataka nijue shida ni nini.
Kwanza kabisa nina matatizo makubwa sana, mpaka ikafikia hatua ikabidi niulize ndio nikaelekezwa kwako. Mi bwana mtaalamu na matatizo ya uzazi. Hata nikipata mimba basi mimba itaharibika, au nikifanikiwa kuzaa basi mtoto achukui muda mrefu sana anafariki. Hivyo nahitaji sana msaada wako.
Kwanza niseme pole.
Asante.
Na iko kitu ambacho umekifuata kwangu kinawezekana. Nikubaki hapa Kilingeni nikiwa naendelea kuhudumia wateja wengine, afu baadaye swala lako nitalifanyia kazi.
Nitashukuru sana.
Sijali.
Afadhali nimekuona. Kuna jambo linaendelea hapa kijijini, ila nimesikia wewe ulimwona kaka yangu akiwa kambeba mtoto wangu akiwa kwenye hali mbaya. Je, ni kweli?
Ni kweli kile unachokizungumza, ila huwa sipendi kupata dhambi isiyokuwa na faida, na matatizo ya mwanao ni kakako ndo anasababisha, ila kwa sasa naomba uniache.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili.
Kumbe ndio maana.
Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi yanitibie, uchungu ndo unaomtesa.
Dada, ungetupisha kidogo, kwa sababu mimi na wewe tayari tushazungumza.
Vipi, mbona umemuondoa ghafla?
Haikuhusu. Kwa kuwa ushaingia kilingeni na kusikiliza.
Ah, unanisikiliza eh? Okay. Nimependa palipopenda na sitochoka kukupenda na wala sitokutenda, mbali nawe siwezi kwenda. Ni mzuri umeumbika tena kama malaika, bebi kwako nimefika, nahitaji kupumzika.
Kichwa Filimbi.
Abe.
Yaani mpaka nimekuja hapa sio kwamba nimebahatisha. Nahisi kuna ukweli mkubwa sana unaojua kuhusu mtoto wangu Shau. Tafadhali naomba uniambie.
Onja msisimko. Ah, bwana, hiyo taarifa kwangu mimi is not ngeni, kwa sababu mwenyewe siku moja bwana nimekaa zangu humu Ikulu nasikiza zangu mziki, nimewasha si piano langu hili bwana, nasikia huko nje huko kwa jirani yangu bwana Katompa, wani baka yani baka ni kaba wani kaba.
Kwa lile penzi la
Wewe.
Lakini umeniambia unanisikiliza.
Sijamaanisha na kusikiliza uniimbie.
Kumbe ulimaanisha nini?
Mimi majini yangu hayapendi kelele.
Ndivyo alivyokuambia?
Na ndio ninavyokuambia. Hebu nisikilize. Wewe umekuja kwa matatizo yako mengine. Mimi nilikuwa namaanisha kitu hiki kimoja, na kusikiliza nianze na tiba ipi? Ya asubuhi, mchana au usiku? Sio kunipigia makelele.
Sikukuelewa. Nilizani uliponiambia na unanisikiliza nianze kukupa vesi zangu, maana nishakwambia nusu ya tatizo langu ni nini. Na kwenye muda mimi siwezi kukupangia, wewe ndio daktari mwenyewe unajua mimi nianze muda gani.
Sasa nisikilize. Kwenye maisha yenye kuheshimu na wewe muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Tulia hapo, tutaendelea baadaye.
Sawa.
Usiseme, usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme, usiseme.
Jamani, nakufa mama. Huyu nani? Sauti kama ya Shau inaingia inatoka inaingia. Sasa huyu si mjomba wake Katompa huyu. Ile miguu nikasikize kinachoendelea, nikafunga geti langu nikaondoka. Bwana, navyoondoka nakutana na Katompa pale mlangoni. Nilivyofika eti ananiambia, mimi na upara. Nikamwambia mimi mwenyewe vile vile nimepigwa para. Nimepigwa para na upara. Na upara. Utaniambia nini? Itaniambia wewe kichwa filimbi, haya yanakuhusu? Nikamwambia haya nihusu. Afu usinite kichwa filimbi. Niite jitu la miraba minne. Sio jitu la miraba minne tu. Wewe niite kichogo chemba au sukari yao. Umeona bwana? Akaniambia nenda. Nikamwambia hizo baridi bafu. Nikaondoka. Haitaka kunchimba mkwale, kaambia mwenyewe nimo.
Champo. Unajisikiaje? Na mazungumzo na wewe.
Sawa. Nini? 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 Hicho nachokitaka mzee hakiwezekani iko. We mzee, tuheshimiane. Tuheshimiane mzee. Nimejitunza tangu niko chekechea. Siwezi kuharibu mvulana wangu kifalafala tu. Mimi sijafuata hayo mzee, mimi nimefuata jina mzee. Unanichukuliaje babu? Mimi sitaki, sitaki. Sitaki mzee, sitaki.
Akatetemeka, ndio hivyo shoga yangu. Shoga tena. Kwa ndio hivyo kilichoendelea baada ya hapo mimi sijui. Walimfanyaje mjomba wake sijui.
Nahisi hapa kuna tatizo. Maana hata nilivyoenda amenijibu vibaya sana. Yaani amekuwa mkali na majibu ya kishujaa.
Sasa unajua hii hayo muda mwingine napata shida. Nimeona nywele zangu na nywele zingi kila siku nasuka msuko mmoja tu twende kilioni. Sasa muda mwingine tusikae hapo bwana, tunaingia hata chumbani tunapiga story na kitanda kikubwa 6 kwa 6 au unasemaje?
We koma. Muone kwanza. Sikujia hayo mimi.
Ukisikia Bwana mkunaji limemkuta Pele ndo hili. Sasa mimi kosa langu nini? Taporomosha Ikulu. Amna shida, amna shida.
Wewe unataka mafanikio? Subiri, mafanikio utayapata.
Tafuta dawa nyingine, na kama inashindikana ni bora nirudi nyumbani. Taka kufanya nini wewe?
Kwa muda huu sipendi kelele, toka nje kwanza.
Mimi natoka, kutoka nje natoka, lakini mzee usio amefanya kitu chochote nakwambia. Haki ya Mungu usio amefanya kitu. Mimi kutoka natoka, ila na pia hapa usio umefanya kitu chochote kwangu. Mimi nakutana hapa. Yaani kama umefanya kitu kwangu wewe mzee, wewe mzee. Wewe mzee utanitafutia mimi jela mimi nakwambia. Yaani chochote kile. Mimi nimejitunza tangu utotoni kwangu mpaka hapa.
Toka.
Nakwambiaje wewe mzee, utakuwa umeakanyaga kama umefanya kitu chochote kwangu. Mimi nakwambia mimi chizi nishachanganyikiwa, natembea mwili akili ziko milembe. Kama umefanya kitu chochote kwangu wewe mzee, mimi nakwambia subiri, subiri tu. Yaani usio umefanya, mimi nakwambia. Usio umefanya chochote.
Nisikilize mama. Naondoka. Sio, umeelewa vizuri? Naondoka. Na endapo mtakapokuja kuona mguu wangu katika hiki kijiji, kuna vitu hivi viwili. Either baba wao amepona au nimekuja kuzika.
Nisikilize, mama yako bado hajafariki.
Nisikilize nikwambie kuhusu swala la hospitali. Nimeanzia hospitali ya rufaa mpaka ya kijiji, imeshindikana, na ndio maana nimeamua kuingia upande wa pili. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kuhusu mimi kukusaidia itakuwa ni ngumu, kwa sababu kaka yupo saizi na yeye ndo anayehusika na jambo zima.
Kama ni hivyo, nilikuwa naomba kuonana naye.
Sawa, twende kasubiri kama dakika 2, kwa sababu ndani yupo na wageni.
Sina cha kusubiri, nilikuwa naomba unikutanishe naye, maana hali ya mume wangu ni ngumu sana.
Sawa, ngoja nikazungumze naye, usijali. Twende.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho
Japo umemwacha huko, ila ulichokosea wewe umempeleka kwa mbaya wake ili mradi apate tiba.
Sasa cha msingi, yoyote yule ambaye utakutana naye akikupa pole ya msiba ikatae, kwa sababu mama yako bado hajafariki. Nitajaribu kukusaidia, ila kuna mambo haya mawili, apone au asipone, ila usitoe chozi lako ukiwa kama mtoto wa kiume.
Hajafa. Sawa, nimekuelewa. Kweli.
Mabuti. We Mabuti. Eh. Ina maana mwenzangu ndio umevurugwa na msiba mpaka sisi wengine utuoni? Hapa unavyoniona mimi ndo nafunga safari niende kwenu kuhakikisha kama huo msiba upo. Hasa wewe tena nakuona mwenzangu tena unanipita.
Msiba wa nani?
Kwa mimi naota. Huo msiba nilosikia sio wa kwenu. Mimi naota.
Nani aliyekupa taarifa za msiba?
Mimi nimesikia tu.
Nani aliyekupa taarifa za msiba? Kwa sababu mimi ndio mwenye mama yangu. Mimi ndio mwenye uchungu na mama yangu. Sasa naomba uniambie aliyekupa taarifa za msiba hizi ni nani?
Basi acha nikahakikishe mwenyewe. Malumbano yasiwe mengi.
Sikia we chura. Kama kweli bibi mkubwa wangu atakuwa amefariki, wewe ndio utakuwa mchawi mwenyewe.
Ama kweli ukisikia jambo lifanyie kwanza uchunguzi, sio unakurupuka kurupuka tu, mwisho wa siku ndio amenikuta haya. Hasa mimi nahusika vipi na kifo cha mama yake? Mama, mimi nimekuja hapa, nahitaji msaada wako, naomba unisaidie na matatizo.
Sijui nataka nikusaidie nini mwanangu.
Unajua mama, mimi ni binti mdogo sana, hivyo nahitaji kuendesha maisha yangu nikiwa na furaha na amani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mama anazidi kunifuatilia. Kwa hiyo ninachokitaka hapa mama, naomba unisaidie yule mama hasinifuatilie kabisa, niweze kuishi kwa furaha na amani zote.
Yaani kwanza ulivyotaja huyo mama tu, mimi roho yangu ishatibuka, kwa sababu mimi na yule mama tupo tofauti kabisa. Unajua utofauti? Nikisikia hata jina lake, hata unavyotamka tu yule mama nishamjua. Nani anasumbua hapa zaidi ya yeye? Sasa sikiliza mwanangu, wewe unataka mimi nikusaidieje au unataka tumfanyeje?
Yaani mama, mimi ninachokitaka, yaani unisaidie kabisa yule mama hasinikumbuke kabisa, yaani kwenye akili yake niwe sipo.
Oh, hilo tu. Hilo tu mwanangu, hilo limeisha. Yaani fanya tayari tumeshafanya. Ila kitu kimoja tu nataka nikuagizie. Mimi ndani ubani mweupe umeisha. Nenda kanifuatie ubani mweupe ulete hapa. Jambo lako limeisha.
Hamna shida mama, ngoja niende.
Jeuri yote pyu. Wewe Nyakigumi wewe, takufanya mimi utembelee na tumbo eh? Haya leo kiko wapi? Umekuja umebebwa na mwanao mgongoni. We siku ile nakuja kukuomba msamaha kikebei tu. Unaniangalia unafanya midomo. Mie huyo Nyakigumi mimi huyo. Kasema yuda yake iko jikoni. Leo kiko wapi? Mwenyewe umekanyaga kwenye uwanja wangu. Aliyekupa ruhusa wewe Nyakigumi kukanyaga kwenye uwanja wangu nani? Wewe leo kakupa ruhusa nani? Ukanyaga kwenye uwanja wangu? Ruhusa umepata wapi ya kukanyaga kwenye uwanja wangu? Acha jeuri. Acha jeuri kabisa. Mbavu.
Kifuani mwangu kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu najua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho minayaona, ila nahofia kuyasema.